Tu yani unisaidie kwa makofi mazuri sana, makofi mazuri, yani upige tu sana na shangwe na nderemo tunapomwalika mtumishi wa Mungu aje atuhudumie. Haya, makofi!
Mwambie mwenzako, pokea salamu za dadii, uko nyumbani sasa. Nataka kuomba radhi kwa sababu ninajua mmekaa sana, lakini huwa nina heshima nyingi kwa watoto wangu mlio Ukunda, kwa sababu nyinyi mumenilindia kazi hii vizuri, sipati aibu. Kwa hivyo nikiwa kila mahali sisahau kuwakumbuka kwa maombi yangu pamoja na mama wenu, Mama Ushindi. Tulikuwa tuwe na crusade wakati huu, na crusade hiyo nilikuwa nimeomba Mungu ikiwa itawezekana nijaze hii kanisa kuanzia mwisho mpaka huku, hata kama ni service mbili zipatikane. Lakini nikasema kama sikuja kwa hiyo crusade, ni lazima Jumapili hii ambayo ni muhimu sana, Jumapili ya Pasaka, lazima niwapatie nyinyi, maana nilikuwa nimewaahidi nyinyi na nyinyi ni watoto wangu, mnaningoja. Sasa maombi yangu, sitaki mkose kuendelea na kuomba. Ningependa ahadi yangu niliyowapatia ya kwamba nitakuja kufanya crusade hapa Ukunda, ahadi yangu imesimama, lazima nitakuja. Ningependa pengine mjitahidi na kuomba na kujitayarisha, kwa sababu wakati huu tunaenda katika hali ngumu sana katika nchi yetu ya Kenya, wakati ambao lazima tutoe uamuzi wa viongozi wetu, na wakati huu shetani